Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa fursa. Aliposimama Mheshimiwa Rweikiza amesimama kwa kanuni ya 126 inayozungumzia utaratibu wa kuidhinisha makadirio ya matumizi ya serikali, lakini akazungumza kuhusu upigaji wa kura. Mheshimiwa Spika, kanuni ya 91 ndiyo inayozungumza kuhusu uhalali wa maamuzi ya Bunge na kuhusu uamuzi wa Bunge. Kanuni ya 91 fasili ya 10 inasema baada ya katibu kukamilisha
Kanuni ya 92.
92, samahani, fasili ya 10, baada ya katibu kukamilisha shughuli ya kuhesabu kura, atamjulisha spika kuhusu kura zote za wanaoafiki, wasioafiki na wasiokuwa na upande wowote, na spika atatangaza matokeo ya hesabu ya hiyo kura. Mheshimiwa Spika, kwa kuangalia kanuni ya 92
Umeshamaliza kazi Mheshimiwa Naibu Spika. Asante sana. Nakushukuru sana naibu wangu. Nashukuru sana. Kwa hiyo ndio kanuni ambayo inatawala hiki kinachoendelea. 92(10), kwamba baada ya katibu kumaliza shughuli za kuhesabu kura ambayo ameshamaliza, atamjulisha spika, na amenijulisha, karatasi ni hii hapa, kuhusu kura zote za wanaoafiki, wasioafiki na wasiokuwa na upande wowote, na spika atatangaza matokeo hayo. Kwa hiyo naelekea kutangaza sasa. Napoelekea kutangaza, ndio kanuni sasa ya 126 inapokuja. Napoelekea kutangaza, natangaza nini? Kwamba uamuzi wa bunge, sasa tunaenda kwa Mheshimiwa Rweikiza, kwamba uamuzi wa bunge wa kupitisha sasa au kutokupitisha bajeti ya serikali utakuwa umefanywa kwa kupiga kura ya wazi, kwa kuita jina la mbunge mmoja mmoja, kwa kutaja sasa waliokubali na walioshinda. Sasa mnisikilize. Kwa hiyo kura za hapana kwa mara ya kwanza hakuna hata moja. Kura za ambao hawakuamua ni 23, yaani walio abstain 23. Idadi ya wabunge wote waliokuwemo humu bungeni mlikuwa 385. Wabunge ambao hawakuwepo bungeni ni 5 peke yao. Kwa hiyo ambao hawakuamua ni 6%, na waliokubali kupitisha bajeti hii ni 361 ambayo ni 94%. Asilimia hii ni kubwa kabisa, ni asilimia ambayo katika kumbukumbu za bunge katika miaka ya karibuni haijapata kutokea asilimia ya kupitisha bunge kama hii.